Ni katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Mtwara ambapo hivi ndivyo ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewasili hapa, na baada ya kuwasili amekuta umati wa wakazi wa Mtwara na maeneo mengine wakimlaki hapa, na yeye bila hajizi akaweza kutoa salamu kuwasalimu wanamtwara.
Kama mnavyojua tutakuweko Mtwara kwa siku ngapi? Siku tatu, nne. Nne. Haya, kwa hiyo tutakuwa pamoja kwenye maeneo mbalimbali, si ndio? Lakini nawashukuru sana sana kwa mapokezi makubwa haya. Hii inaonyesha kwamba mlikuwa mnatamani tuje. Haya basi, tuko Mtwara, mengine kila siku zikienda tutakuwa tunafanya kazi zetu katika maeneo tofauti. Nawashukuru sana sana sana, asanteni sana.
Lakini muda mfupi kabla ya kutua kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumezungumza na viongozi mbalimbali wakiwamo mawaziri waliojitokeza mkoani Mtwara kwa ajili ya ziara hii ya kikazi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, akiwamo Waziri wa Maji Jumaa Aweso pamoja na Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa, ambao wao wameweza kuzungumzia baadhi ya miradi ambayo inatekelezwa ndani ya mkoa wa Mtwara.
Eneo hili la Mtwara tuna miradi takriban 66 ambapo zaidi ya bilioni 67 tumewekeza kwa ajili ya katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Ukianzia kwa Mtwara mjini, mahitaji ya maji ni lita milioni 18, lakini kwa sasa tunazalisha lita milioni 14. Mheshimiwa Rais ametupatia zaidi ya bilioni 19. Kuna mradi ambao unaendelea, tutaongeza uzalishaji, lakini pia kuna chujio ambao tumelikamilisha katika ziara yake, kesho atazindua. Lakini tuna miradi mingi ya kimkakati. Ukenda kwa Mzee Mkuchika kule Newala tuna mradi wa zaidi ya bilioni 84, lakini ukenda na Nyumbu zaidi ya bilioni 38. Ukija hapo na Nyamba kwa Mzee Chikota kuna zaidi ya bilioni 5. Kiufupi Mtwara tuna vijiji takribani 750. Zaidi ya vijiji 466 tumefikia, na sasa hivi tuna miradi kama nilivyoeleza 66 ambao zaidi ya vijiji 190 tutaweza kuhakikisha kwamba vinapata huduma maji safi na salama.
Kwa hapa Mtwara tutapata heshima Mheshimiwa Rais pamoja na miradi mbalimbali atakayoizindua. Mheshimiwa Rais kesho kwenye ratiba tutakuwa naye, atazindua kipande cha kilomita 50 cha barabara inayoanzia Mtwara mjini kwenda Mnivata, Tandahimba, Newala mpaka Masasi, kilomita 210, lakini kipande cha kwanza cha kilomita 50 kuanzia Mtwara mpaka Mnivata ndo kimekamilika kilomita 50. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atazindua, lakini makandarasi wawili wako kwenye kipande cha kilomita 160 iliyobaki, wanaendelea na hatua za ujenzi.
Lakini vile vile tumezungumza na baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mtwara na wenyewe wakaweza kuelezea fursa za ujio wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya mkoa wa Mtwara na namna ambavyo ataendelea kuchangamsha mkoa huu.
Nipo hapa kwa ajili kumpokea Mama Samia Suluhu Hassan kwa niaba yao. Kwa hiyo wakawa wakijua kwamba sisi wanawake mama anatufahamu na anatupigania kwa ajili yetu. Na pia mimi ni mnufaika wa hii miradi ambayo mama anakuja kuizindua. Kuna miradi ya maboti pamoja na mambo mengine ambayo mama atayazindua.
Na sisi tumebahatika katika wanufaika wa leo, pamoja miongoni ni sisi wanawake wa wavuvi. Tunategemea kupata engine boat kwa ajili ya kwenda kunanii huko, na ametutua ndoo kichwani kama hivi miradi ya korosho. Kwa maana hiyo tunamshukuru sana ndugu Samia Suluhu Hassan.
Basi kutokea hapa katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Mtwara ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewasili hapa na moja kwa moja ameelekea ikulu ndogo ya mkoa wa Mtwara kwa ajili ya mapumziko pamoja na kuzungumza na wazee wa mkoa wa Mtwara kwa ajili tayari kwa ziara rasmi ambayo inatarajia kuanza kesho mapema asubuhi.